Parents, guardians and caregivers in Bokoli Ward, Webuye West constituency are voicing growing concerns over the rise of buildings, both public and private, being constructed without ramps or other accessibility features. They say the continued neglect of inclusive design is making daily movement difficult for people with disabilities, especially those who rely on mobility aids. During the third season of the free disability medical camp held in Misikhu, more than 65 children living with various disabilities received free medical assessments. Most of the beneficiaries were from Webuye West constituency, where access to specialized disability services remains limited, particularly for families in rural areas struggling with transport and medical costs. Angela Akosa, a parent of a child living with disability, said the lack of ramps in new buildings and mobility devices denies children dignity and mobility, adding that inclusion should no longer be treated as an option but a basic right.
Ambapo tumekuja kutafutia watoto wheelchair, na nimekuwa na changamoto kwa sababu mtoto asipokuwa na wheelchair hawezi tangamana na wenzake vyema, pia hata kwenda kanisani, sababu naona ni mtoto ambaye anapenda kanisa sana, hata wakati mwingi kusoma Biblia na nini. Kwa hivyo itamwezesha kwenda kanisani na kutangamana na wengine vyema. Ako pia na vipawa tofauti tofauti kama uimbaji, najua itaweza kumsaidia sana.
The one-day medical camp organized jointly by the Joseph Waswa Foundation and the Walk Out Foundation also sought to gather data for long-term interventions. The one-day medical camp organized jointly by the Joseph Waswa Foundation and the Walk Out Foundation also sought to gather data for long-term interventions. Isaac Wanjakeche, director of the Joseph Waswa Foundation, said the information collected will guide future support programs. While Eliud Ondara, director at the State Department for Social Protection and Senior Citizens Affairs in Bungoma County, urged developers to comply with national accessibility standards to ensure equal opportunities for all.
Tumepata nafasi ya kufanya ile inaitwa partnership na Joseph Waswa Foundation na Walkabout Foundation ili kwamba tuweze kufanyia watoto wengi ambao bila shaka wazazi wamewabana kule nyumbani na wana shida ya ulemavu. Sasa mradi huu ni kuweza kuwafanyia zile zinaitwa assessment ili tuweze kujua tunaweza kuwapatia suluhisho gani ya kuweza kuishi maisha kwa urahisi bila kutegemea haswa sana wale tunaita caregivers.
So tunahimiza watu wote, wakati tunajaribu kutengeneza majengo, tukue na njia ya kufikiria pia wale hawana uwezo wa kufikia. Ikiwa ghorofa tuweke ramps, ikiwa ni mahali kuko na steps to provide for ramps ambazo zitasaidia wheelchair ama mtu mwenye hawezi tembea kwa urahisi afikie hiyo majengo.
Alex Wekesa, Tandao TV, Bungoma.